Karibu mtazamaji wa Gray Media katika simulizi yako pendwa inayokwenda kwa jina la Dakika ya Mwisho Kuzimu. Bila kusahau msimuliaji wa simulizi hii ni Asha Athumani na mwandishi wako ni Gray One. Tulipoishia sehemu ya 8. Mama Maneno aliamua kumpa mwanaye Maneno hirizi na kumwambia aondoke asubuhi na mapema kabla hakujapambazuka kuelekea kijiji cha jirani, na huko atakutana na babu mmoja ambaye atampa maelekezo yote ya yeye Maneno ya kufanya. Ili kupata mwendelezo wa simulizi zetu mbalimbali, naomba ubonyeze button ya kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine. Lakini pia tuna group letu la WhatsApp la simulizi kwa njia ya audio. Nitumie neno niunge kwa namba 0659 580 850. Tuendelee sasa na sehemu ya 9. Usiku wa saa 10 kuelekea alfajiri ya saa 11, Maneno aliamshwa na ndoto mbaya aliyokuwa akiota. Alipoamka alikumbuka ya kuwa mama yake alivyomwambia jana. Hodi, hodi mama, alikuwa ni Maneno akibisha hodi kwa mama yake. Mama Maneno aliitikia kwa sauti ya upole, karibu, huku akiwa anaugumia kwa kugunaguna kama mtu anayekaribia kukata roho. Nilimtazama mama kwa huruma sana. Unaendeleaje mama? Naendelea vizuri mwanangu. Mama Maneno alipokuwa akijibu, hali ya kuwa akijua haponi, lakini hakutaka kumwambia mwanaye kuwa hawezi kupona. Mama, umetaka mimi niondoke, lakini wewe nakuacha na nani ikiwa hali yako sio nzuri? Mama Maneno akamwambia mwanaye, usijali mwanangu, nitapona tu na utanikuta salama tu. Alizungumza hivyo kisha akachukua mkono wa mwanaye Maneno akaubusu kwa hisia, naye Maneno akainuka kisha akambusu mama yake kwenye paji la uso na kutoka. Lakini pindi alipofika mlangoni akasimama kama dakika 2, kisha akarudi tena alipokuwa mama yake pale kitandani. Mama, nauliza swali la mwisho. Eti jana uliniambia ulikuwa na ujauzito wa Dr. Alvin. Kwa hiyo mtoto yupo wapi sasa? Mama Maneno alimtazama mwanaye, machozi ya uchungu yalimtiririka mashavuni. Kwa hisia kali sana na sauti ya upole alimjibu, kutokana na kukosa matunzo, mazingira sio rafiki, mtoto alifia tumboni. Alimwonea huruma mama yake juu ya mateso aliyopitia. Mama yake naye alijikuta analia. Lakini mama yake alimwambia, simama mwanangu, wewe ni mwanaume tena simba dume na kuaminia, na ni hodari sana, mwelevu sana. Popote pale unaishi, wewe ni jasiri, hivyo simama, nenda, nenda nilipokuagiza, utarudi kama shujaa wangu. Hapo ndiyo nilipoingia na ujasiri kwa maneno ya mama na nikasimama. Ilikuwa mida ya saa 11. Nikatoka haraka haraka na kuanza safari yangu hadi kijiji cha jirani, na huko nikakutana na mzee mmoja. Pale aliponiona aliweka fimbo yake chini kisha akapiga magoti na kunisujudia, huku akisema, uishi milele bwana wangu. Sikuelewa ni kwa nini ananisujudia mtu mzima. Babu, usinisujudie, mimi ndiyo natakiwa nifanye hivyo. Hapana bwana wangu, wewe ni mfalme wetu na wenzangu wanakusubiria kwa hamu kubwa wakuone mfalme wetu, na nina hakika watafurahi sana kukuona, kwani ni kwa kipindi kirefu sana tunakusubiri bwana wetu. Sikumuelewa, ila nikamwambia, wenzio wapo wapi? Babu akajibu, tutaenda wote na mimi ndiye nitakayekupeleka bwana wangu. Nikamwambia, haya, na twende huko kwa wenzio ili niwahi kurudi nikamuone mama yangu, maana nimemwacha akiwa mgonjwa sana, hivyo sitakiwi kuwa mbali naye. Basi babu akaanzisha safari, na ninakoenda sipajui, ila ninachojua nina mwenyeji wangu ananiongoza. Safari yenye milima, mabonde katikati ya misitu mikubwa yenye wanyama wakali, na ilipita asubuhi, mchana, jioni, usiku. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, hatimaye wiki moja. Wiki ya pili safari yetu ilifika kwenye kijumba kidogodogo sana ambacho kipo katikati ya msitu mkubwa wenye miti mikubwa na mirefu sana, na kipo kijumba kimoja tu. Babu akasema, sasa safari yetu inakaribia. Ah, babu, yani kumbe bado. Mimi nilipoona hichi kibanda nikajua tumefika. Sasa hii safari tutafika lini? Na tutarudi lini? Si unajua nilikwambia mama yangu ni mgonjwa sana, hivyo sitakiwi kuwa mbali naye. Babu aliinamisha kichwa chini kama dakika moja, kisha akasema, je, babu amejibu kitu gani kuhusu swali aliloulizwa na Maneno? Na huo ndio mwisho wa sehemu ya 9 ya simulizi yako inayokwenda kwa jina la Dakika ya Mwisho Kuzimu. Bila kusahau, msimuliaji wa simulizi hii ni Asha Athumani na mwandishi wako ni Gray One. Usikose sehemu ya 10.